Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tuwie radhi kwa sababu kama Deo ulivyosema, kwa kweli tumekuwa na wakati mgumu, kwa sababu kama mlivyoona hawa washindani wote walikuwa na uwezo mzuri, uwezo mkubwa. Kwa hiyo sisi kama majaji, kusema ukweli, tulikuwa tuna wakati mgumu sana. Lakini bila ya kupoteza wakati, najua kutakuwa hakuna tena fursa nyingine ya kusimama tena hapa. Kwa niaba ya majaji wenzangu, nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru mwandaaji wa mashindano haya Basila Mwanukuzi kwa maandalizi mazuri. Lakini vile vile mimi na majaji wenzangu tunachukua nafasi hii kumshukuru Basila kwa kupendekeza majina yetu kuwa majaji katika mashindano haya. Jamani, hayo makofi mbona madogo sana?
Sio Mabega tunapiga makofi.
Shukrani za kipekee tunazipeleka BASATA ambayo iko chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, na waziri mwenye dhamana yuko hapa, Mheshimiwa Profesa Harrison Mwakyembe. BASATA waliidhinisha majina yetu, kwa hiyo kwetu sisi kwa kweli ilikuwa ni heshima kubwa. Basi bila ya kupoteza wakati, umefika ule muda ambao tunatakiwa sasa tuweze kujua washindi wetu kama ifuatavyo. Tunaanza na fourth runner-up. Mko tayari?
Huyu ni mshindi wa tano, fourth runner-up.
Tunaanza na contestant number 17, Susan Faustin.
Susan Faustin ni fourth runner-up, yani mshindi wa tano kwenye Miss Tanzania 2019, akivalishwa sachet. Hongera sana.
Tunakwenda kwa third runner-up, naye ni namba 9, Greatness Amos.
Mshiriki nambari 9, Greatness. Yeye ni mshindi wa nne, yani third runner-up. Hongera sana Greatness, you did great work.
Second runner-up ni Queen Anthony, number 16.
Queen Anthony, yeye ni mshindi wa tatu. Ladies and gentlemen, tumebakia na washiriki wawili. Mshiriki nambari 5 pamoja na mshiriki nambari 12. Mmoja kati ya hawa usiku huu wa leo anaibuka kidedea kuwa Miss Tanzania 2019 na kuvalishwa taji na aliyeketi pale chini Queen Elizabeth Makune. Pia atakuwa balozi wa Tanzania kwenye mashindano ya ulimwengu ya dunia Miss World yatakayofanyika huko Uingereza kwenye jiji la London baadaye mwaka huu. Wakati huo, kabla hujamtaja mshindi wa pili, ningeomba Basila umkaribishe Dr.
Mwakyembe. Dr. Harrison Mwakyembe yeye ni waziri mwenye dhamana ya habari, sanaa, tamaduni na michezo, na yeye ndiye ambaye atamkabidhi mshindi zawadi. Makofi kwake Dr. Mwakyembe jamani. Akiongozana naye Lazaro Nyalandu aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii hapa nchini Tanzania. Karibuni sana mheshimiwa. Karibuni sana, tunashukuru sana kwa kuungana na sisi kwenye finals za Miss Tanzania 2019.
Jamani, jamani, mko tayari kweli? First runner up. Okay, basi tunakwenda na mshindi moja kwa moja. Na mshindi ni
Sylvia yeye ndio malkia wa urembo nchini Tanzania. Mshiriki nambari 2, Sylvia Sebastian, you are Miss Tanzania 2019. Ladies and gentlemen, hatimaye tumefika hapa. Machozi ya furaha yanamtoka Sylvia, haamini kwamba ameshinda. Tumemwona akifanya kazi nzuri tangia awali, mrembo kabisa, akikumbatiana pale na malkia anayeaga hivi leo, Queen Elizabeth Makune. Machozi ya furaha yanamtoka Sylvia Sebastian. Hongera sana Sylvia. Tanzania, huyo ndio malkia wa urembo nchini Tanzania. Ataketi pale akiwapungia mkono na tayari. Ladies and gentlemen, our new queen of beauty in Tanzania, Sylvia Sebastian, Miss Tanzania 2019. Queen Elizabeth Makune, mrembo wa Tanzania anayeaga, anamvisha taji la urembo Sylvia Sebastian. Hongera, you've earned it. Makofi kwake Sylvia Sebastian. Sylvia ananyanyuka, anatembea. Sylvia, tembea mama. Wewe ndio malkia wa urembo Tanzania. You are the most beautiful of them all. Beautiful. Lovely. Na hizi ndio picha ambazo kesho zitakuwa magazetini na kwenye mitandao kwamba malkia wetu mpya wa urembo ni Sylvia Sebastian. Baada ya hapo, nitamwomba Waziri Dr. Harrison Mwakyembe kuweza kukabidhi zawadi kwa mshindi wa kwanza wa Miss Tanzania, Sylvia Sebastian.
Basila Kalumba Mwalukuzi. Huo ni mfano wa hundi wa milioni 10 fedha taslimu ambapo anapokea kama zawadi. Hongera sana Sylvia, you are Miss Tanzania 2019. Sylvia amepata kazi nzuri sana kutoka kwa walimu wake na matron kina Sheila,